Refresh.
Okay, but on the other side tupo na JACKLINE WOLPER. By the way, tulipata nafasi ya kukutana naye kwenye baby shower ya mtoto wa Tanasha, lakini we wanna know, ile baby shower tuliambiwa tuvae nyeupe, but Wolper uliamua kwenda na pink, and as you know, mtoto ni wa kiume, it was all about blue and white, ila wewe umeamua kuja na pink na white. Why?
No, mimi mtoto wangu wa kwanza nataka ni mzae wa kike. Kwa hiyo na dream pia kwa bosi wangu, rafiki yangu, mtoto wangu wa karibu, natamani pink ladies, right?
Wow.
That's my dream, that's why. So
Kwa hiyo sasa Wolper, wewe lini unatarajia kupata mtoto?
nataka unioje nikiwa nina mimba tayari. Sitaki unioje nikiwa sina mimba. No.
Ni kwamba bado hujaona mwanaume sahihi wa kumshikia mimba au ni vipi?
Nataka unioje nikiwa na mimba. Mimi nataka unioje nikiwa na mimba. That's it.
But if I recall, kwenye ile baby shower kuna maneno ambayo uliongea pale mbele na kumsifia sana Tanasha, ukamuita ni mzungu mwenzako. Kuna mambo mengi sana ambayo uliyazungumza kuhusu yeye ambayo ni mazuri. Unahisi utofauti wa Tanasha pamoja na ex-girlfriends wengine wa Diamond Platnumz ni upi?
Nampenda, namkubali, namuona tu ni mtu ambaye yuko tofauti. Yaani mimi namkubali tu Tanasha. Yeah, maana hata kwenye event zake nimekuja. Ni mtu ambaye nampenda na namkubali, imetokea tu. Sina sababu, sina mazoea naye.
Ana nini cha tofauti? Ana nini cha tofauti ukilinganisha na wanawake ambao washawahi kuwa na Diamond?
Ana karakta zangu. Yaani ana karakta ambazo mimi nazipenda.
Mzungu mwenzie.
Sijui, lakini ana karakta ambazo nazipenda. That's it. Yeah.
I wanna know ni siku gani ambayo Wolper ameamua au ameplan kuweka wazi kuhusu mahusiano yake na Young Killer, kwa sababu kupitia Block 89 ya Wasafi FM, Young Killer aliamua kuweka wazi kwamba yupo kwenye mahusiano na JACKLINE WOLPER. So vipi kwa upande wako?
Yaani siku namtambulisha mwanaume wangu lazima niwe naye. Kwa kama atakuwa yoyote yule, aidha mmeshawahi kumsikia, mmeshawahi kumuona, hamjawahi kumuona, mtamuona siku hiyo. Kwa siku ambayo mimi namtambulisha mwanaume wangu ataonekana tu. Hey, joto. Hey, jamani kuna joto eti? Eti kuna joto eh? Kuna joto. Joto Joto. Joto sana jamani, yani kuna joto hatari. Mimi sitaki kujua lakini kuna joto.
Kwani umeulizwa nini Jackie?
Mimi sijui.
Umeulizwa nini?
Cheers, kuna joto sana.
Umeulizwa nini Jackie?
Mimi sijui alichoki.
Umeulizwa nini mpaka ukapata joto?
Sijaulizwa chochote ile nasikia joto.
Jackie.
Ah, kwa Ethiopia. Okay. Sasa itakuwaje? Okay. Kwa hiyo tusiongee. Ah, tusiongee.
Jackie.
Nyimbo naipenda hiyo nyimbo wewe.
We. Jackie, wewe.
Yaani hiyo nyimbo, oh, hujaipenda? Mimi naipenda nyimbo hiyo. Mimi naipenda.
Alafu since wewe ni Wolper stylish, unapendeza sana, nataka nifahamu hivi, is it the same kwenye mahusiano yako? Like kama wewe unavyojipangilia mavazi yako na mpenzi wako pia unakuwaga unampangilia hivyo hivyo mavazi, or yeye ana deal kivyake?
Napendaga nisimamie mimi mwenyewe, lakini yule Mkuria hata atakage mimi nimsimamie, si Mkuria. Mimi namuitaga sometime Ngosha, sometime Mkuria, I don't know, lakini mimi yani yule ni mkali, mkorofi, hata sielewi. Lakini mimi napenda mwanaume wangu nimsimamie kila kitu. Bye, sorry.
Refresh.